Tukio ambalo watu wengi wamekuwa kama surprised, hawajawahi kuona mtu kumpelekea msanii vyombo vya nyumbani. Hii inaweza nikasema ni kwa mara ya kwanza kwa msanii kama Nandy kupelekewa vyombo na Dina Marios. Ushawahi kufanya tukio kama hili?
Nafanyaga kwa wananchi wa kawaida, sijawahi, kwa sababu page yangu nimeifanya kama page ya kuinspire people.
Ila kwa msanii?
Kwa hiyo huwa nafanya hivyo sana, kwa sababu napika, nashirikisha watu, pika nitumie hiki, wanatuma, mtu anatuma sufuria yake mbaya, watu wanamchamba, namwambia shoga yangu watu wamekuchamba, sasa mimi nakuletea vyombo. Jamani, mwenye vyombo leta, tunampelekea vyombo. Kwa hiyo ni vitu huwa nafanya. Kwa hiyo ilivyotokea kwa Nandy nikasema sio lazima nifanye kwa mwananchi wa kawaida tu, naweza kufanya hata kwa star kama Nandy, na sikujua angeipokeaje, labda angeona huyu Dina naye, au labda vile watu walivyomsema, labda alikuwa kakasirika au alikuwa emotionally not okay, labda angeni reject. So na ilikuja after watu kunicheck DM kwamba umeona post ya Nandy hivi hivi hivi. Nikapita nikaiangalia ile post, ongea kitu jamani, wanawake wajue kuwa na vyombo nini nini, wewe ndio mambo yako haya. Kwa hiyo nikatulia. Kesho yake asubuhi nikasema nitaongea kile ambacho ninahisi kitakuwa right. Kwa hiyo asubuhi nikasema jamani, tunaongelea swala la table setting. Tunajua kweli?
Najua watu wanaongea tu mitandaoni.
Tunafahamu? Au tunasema tu kwa sababu tumemwona mtu? Hebu nitumieni zenu kwanza nizione. Kwa akanitumia kama challenge.
Akatoa kama challenge.
Wakatuma tuma. Nikamwambia sawa, naona mnamuongelea Nandy, msanii wetu, najua haikuwa sehemu ya priority zake, labda sio vipaumbele vyake, au hakuwa anajua, labda ana sababu ya kutakiwa kujua nao. Kwa na yeye tutamshirikisha challenge. Kwa nikamcheki Nandy, nikamwambia bwana, kuna jambo hili afu kuna watu wanataka wakuletee vyombo. Mimi nataka unipe tu go ahead. Tulete tusilete. Ila mimi naomba uichukue positive kwa sababu inaweza kuwa watu wanakutukana, wanakusema labda unajisikia vibaya, lakini unaweza kuiturn out to be something positive. Na hawa wanaotaka kukuletea ni watu ambao wanakupenda. Kwa hiyo usiwaangushe mashabiki wako. This is from your mashabiki wako yani. Akacheka, wa Dadina bwana. Nikamwambia yes, say yes. Kwanza ununui, unaletewa. Uweke hata shilingi 5 utapata vyombo vya kukutosha tu vya maisha yako. Basi sawa Dadina, nikamwambia tuje lini? Alhamisi. Nikamwambia sina muda. Basi Ijumaa tufanye kwa sababu Jumamosi nasafiri. Nikamwambia okay, Ijumaa ngoja ni waorganize watu wangu vizuri tuje. Kwa ndo nikaanza kumapproach kila mmoja, tukutane hivi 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 mpaka ambavyo hivi umeweza kutuona.
Kweli Nandy alikosea?
She was right on her own way.
Tuje katika kijamii sasa na kwa wanawake.
Yeye kama yeye alikuwa sahihi kwa namna yake.
Wewe mpaka kuchukua uamuzi wa kumletea vyombo, kuongea na watu, timisi kulikuwa na mistake.
Umeniuliza kama Nandy alikuwa sahihi au sio sahihi, nimekujibu yeye kama yeye katika ulimwengu wake anahisi alikuwa sahihi.
Wewe sasa.
Lakini tukija sisi wenye macho mengine, kwa sababu lifestyle yetu tuko very conscious. Mimi niko conscious, mimi nina vyombo nyumbani kwangu vingi sana yani. Kama ni swala la vyombo, na vyombo, napenda vyombo, napenda masufuria, napenda hivyo. Kwa hiyo niko conscious kwa sababu ni sehemu ya vitu napenda. Kwa hiyo ningekuwa mimi ndo nafanya, ningekuwa na worry yani kila kitu, pengine ningetafuta hata mtu anifundishe. So tena especially kuwa na mgeni kama yule, labda nani Koffi Olomide. Tena mimi Koffi Olomide ni mwanamuziki namkubali sana toka nakuwa namsikiliza. Kwa hiyo I can imagine hiyo siku Koffi angekuwa anakuja nyumbani kwangu.
Lakini huenda yeye hajui chochote.
Nimekujibu. Uliniuliza swali la kwanza, unahisi Nandy kakosea? Nikamwambia kwa namna yake yeye she was right. Kwa ulimwengu wake anaona alikuwa sawa. Na mimi nikakueleza kwa perspective zangu, sawa.
Okay. Sawa. Kwa Nandy tulimcheki before tukamapproach akakubali na vitu kama hivyo. Je, hii sasa wewe unagharamia nini?
Mimi kama Dina nagharamia muda wangu. Muda ni mali. Kuacha shughuli zangu, niko macho toka alfajiri, nimepika vyakula viko jikoni hapo. Nimetengeneza breakfast, nimetengeneza lunch.
Hapa kwa Nandy?
Nyumbani kwangu. Ningevamia nyumba za watu bibi, ningekuta labda hawapo wako shooting. Nimepika, nimebeba, nimekuja navyo hapa. Nimeorganize hivi vitu vyote. I made sure nyinyi wote mko hapa. Do you think ni gharama Nandy anaweza kuilipa? Na kuuliza swali.
Hawezi. Kwa sababu utu pia.
Yes.
Yeah.
Wewe unataka jamii ijifunze nini kupitia hili?
Jamii ijifunze tu.
Hasa watu wa Insta.
Hamna mtu anajua kila kitu. Wakati mwingine panapoweza kumwelekeza mtu mwelekeze. Ukimkosoa bila kumuonyesha njia unakuwa tu mkosoaji. Umeona? Alafu hichi tunachokifanya ni burudani. Sawa? Yule ni msanii, mimi ni mtangazaji. This is burudani. Hakiko serious, yani kwamba ndio sasa leo tunapanga, ni burudani. Kwa hiyo wajifunze tu, wa learn and wa enjoy. That's it. Na yule ni msanii wao, amekubali mpaka aone tukaribishe, ina maana amekubali kwamba ya sawa nilipanga vibaya, njooni tupange. So hicho ni cha kujifunza. Hata sisi wengine katika maisha, watu wakikukosoa, take it positively. Kama kuna mahali pa kurekebisha, rekebisha. Kama kuna mahali pa kujifunza, jifunze. Sio kila wakati ukiambiwa hichi umekosea unakaza shingo. Hiyo inakuwa sio poa. Na mimi kwangu nimeona pia Nandy kaniheshimu. Sidhani kama kuna mtu mwingine angemfuata labda akikubali. Labda angehisi sasa unakuja kunidhalilisha. Ya labda pia approach yangu nilomapproach nayo akaona this is good, this is positive, ndio maana amenikaribisha. Kwa hiyo hilo nalishukuru. Lakini lingine, mimi ni mtangazaji, hii pia ni kazi yangu. Yaani hicho ninachokifanya hii ni kazi. Kwa hiyo sifanyi tu, nipo kazini pia.
Hii tuje kwenye jamii sasa. Unafanya hivi sio kwa Nandy, umeanza kwa watu wa kawaida mtaani. Kwa nini unafanya? Kwa nini uliamua kufanya hivi? Labda tuanzie hapo. Sababu ni nini hasa? Uliona watu hawana vyombo, hawajui kupanga vyombo au shida nini?
Mimi ni, as I said, mimi ni mtangazaji. Unapokuwa mtangazaji ambaye una communicate na jamii, kazi yako ni ku entertain jamii, kuifundisha, kuihabarisha, kuipa vitu vingi jamii. Sasa mimi moja ya vitu hivyo navifanya. Kwa hiyo ninapokupa elimu na maarifa, naona ni sawa kwamba natumika ipasavyo. Sio tu nikae kwenye mic, hey, jamani Nandy alikosea vyombo nini, nimemaliza. Na hivi nimekuwa nafanya maisha yangu yote ya utangazaji. Yes, ni naona kwamba nikifanya hivyo ndo najisikia vizuri kwamba natumika ipasavyo.
Yes. Unaitumia jamii sasa.
Yaani jamii inanitumia mimi.
Na wewe pia unaitumia jamii. Okay, sawa.
Alafu ni kuelewa tu, ni kuelewa calling yako. Kwa sababu ninachofanya sio kila mtu anaweza kufanya. Yes. Nimeelewa kwamba mimi jamii inanihitaji na mimi naihitaji jamii. Kwa hiyo nipo hivyo, iwe kiburudani, iwe kwenye uhitaji, iwe saa nyingine unafikiri Nandy akiamua kununua vyombo hawezi? Anaweza. Kwa hiyo mimi ninaona ni burudani tu. Yes.
Labda ulijua ni vyombo gani hana na vyombo gani hana, wewe uliamua kuchukua vyombo gani?
Nilileta vitu ambavyo ni important. Vitu muhimu kabisa ambavyo vingi najua hana.
Nahisi mnajijua wanawake.
Nimeletea vitu vingi ambavyo ni muhimu ambavyo najua yeye hana.
Anavikosa tu.
Anavikosa.
Okay, mimi nataka tumalizane na moja kwa Nandy, lakini pia kwa watu ambao walisababisha hiki kifanyike. Isingekuwa wao huenda kisingefanyika.
Ya, sema simu yangu sasa ipo kule ndo ina majina. Ina majina tofauti tofauti. Mpaka niishike niyasome.
Okay, wakati tuna press pia labda tutaongea baadaye. Neno moja kwa Nandy?
Nitaongea baadaye.
Nandy.
Mimi nampongeza msikivu, amenikaribisha, namshukuru. Tutaenjoy hapa, tutajifunza vitu vingi. Nyinyi wote imagine amewakaribisha nyumbani kwake jamani. Unajua sio kawaida eh? Yes, wote tulivyo hapa tumekuja. Kwa ni pia na yeye mwenyewe ana moyo mzuri. Na aendelee kuwa msikivu, aendelee kujifunza leo na kesho na kesho kutwa, si kwenye vyombo tu na mengineyo na mengineyo.
Asante Dani. Apige kazi.
Alafu wimbo wake nimeusikia alioimba na Koffi ni mzuri. Mzuri sana. Ameimba. Na ndio maana Koffi alikuwa anamsifia sana.
Na hata zawadi kaletewa.
Na hata zawadi kaletewa.
Perfume zile.
Nimependa the combination. Ukiusikiliza, nimependa combination yao ya sauti. Mle Koffi kaimba. Yule Koffi ninayemjua mimi wa kuimba yule. Mle
Hajaweka vionjo vile kama kawaida.
kaimba, yani kuna namna sauti zina complement one another, yani it's wow.
It's amazing.
Yani nasubiria wimbo kwa hamu. Mimi huwa nimeusikiliza vichochoroni kivyangu kwa sababu haujatoka. Mzuri sana.
Sawa, mimi nakushukuru sana na kila la kheri. Mungu aendelee kukufungulia kusaidia na wengine pia ambao wana shida kama hizi.
Asante. Huyu hana shida. Huyu tumekuja kuburudika tu.
Asante.